Twende sasa, makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Hey, hey. Twende kama unataka kuinuliwa viwango vya juu, mpigie Yesu makofi. Twende, twende. Hey, yeah. Yako wapi makofi mengi kwa Bwana Yesu? Twende tena makofi ya juu kwa Bwana. Hey. Twende makofi ya juu kwa Bwana. Hey. Kama unataka imani yako iongezeke juu zaidi, twende makofi kwa Bwana Yesu. Hey. Piga tena makofi mengi kwa Bwana Yesu ili uongezewe imani. Haleluya. Twende, twende. Wewe wapi Pastor Kapambala? Hey. Haya, haya, haya. Twende makofi kwa Bwana Yesu. Twende.
Kwa ajili ya neno
Asante kwa ajili ya ibada hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako e Jehova. Asante kwa ajili ya neema, afya na kibali cha siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema uliyoachilia juu ya watoto wako.
Bwana kwa ajili ya ibada hii katika jina la Yesu tunakurudishia sifa na utukufu.
Asante kwa ajili ya upako wa ibada hii. Jehova, tunalinua na kulihimidi jina lako, tukirudisha sifa, shukrani na utukufu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mchana wa leo katika jina la Yesu.
Bwana, asante kwa ajili ya siku hii ya Jumatano. Ni siku nyingine tena katika nyumba yako Bwana, ni siku ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wako.
Asante kwa ajili ya uzima na afya katika jina la Yesu tunakurudishia sifa na utukufu.
Jehova, tunasema asante kwa ajili ya kongamano hili, asante kwa ajili ya neema yako na uwepo wako.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, onekana katikati yetu e Bwana, onekana katikati ya maisha yetu, onekana kwenye ibada hii e Bwana, tuhudumie e Bwana kupitia mtumishi wako katika jina la
Jehova, mkono wako ulio mkuu na ulio hodari umekuwa nasi. Jehova, umetuonekania,
In Jesus' name.
Yesu.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
A very good evening to everybody.
Habari ya jioni nyinyi nyote.
And praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say, praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
The Bible says, let the redeemed of the Lord say so.
Biblia inasema na wale walio hai katika Bwana na waseme amina.
We're going to have a very exciting time today again.
Tutakuwa na wakati mwema sana. Na leo tena naamini Bwana atatuingiza ndani zaidi katika jina la Yesu.
Today again. I believe God is going to take us deeper. In Jesus' name. We honor the bishop,
Tunatukuza uwepo wa Askofu Mpeli James na Mama Neema, mchungaji wetu, viongozi wote,
Bishop Mpeli James, and Mama Neema, our pastor, all the leadership. I really, really honor you and salute you.
kipekee na waheshimu sana na wasalimu pia.
Thank you for standing behind this vision.
Asante kwa kuwa nyuma ya maono haya.
And the Bible tells you that he will reward you in due time.
Biblia inawaambia kwamba ataenda kuwapa zawadi au tunu kutokana na kazi yenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And all of you sisters and brothers in Christ, thank you for coming.
Na nyinyi wote kaka zangu na dada zangu, asanteni kwa kuja.
Your sacrifice is the investment you made.
Kujitoa kwenu au dhabihu yenu ni uwekezaji mliouweka.
But there is no investment that you make with God that is wasted.
Hakuna uwekezaji ambao unauweka kwa Mungu ambao unaenda bure.
So may God bless you in Jesus' name.
Ndipo Mungu awabariki katika jina la Yesu.
We are going to read, because we don't have time.
Tutaenda kusoma kwa sababu hatuna muda.
1 Peter chapter 5, where we read yesterday.
Petro wa kwanza sura ya 5 ambapo tulisoma jana.
First Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ya 5
Shall read from verse 5 and 6.
tutasoma mstari wa 5 na wa 6.
The word of God says, 1 Peter chapter 5, verse 5 and 6.
Neno la Mungu linasema, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6.
Likewise, ye young men, submit yourself to leaders, to the elders.
Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 5.
Yeah. He says, likewise, ye young men, submit yourself to the elders.
Petro kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi wote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapigania wenye kiburi, lakini huwapa kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Thank you so much. I think we're going to stop from there.
Nafikiri tutaishia hapo.
Father, we pray that in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, the word of God will come forth and that you will speak to our hearts today, and let there be a revelation in the teaching and the preaching of the word.
Baba, tunaomba kwamba katika jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu litakuja litakuja mbele ili katika mahubiri na mafundisho ya leo, na kila kitu kikishafanyika, Bwana tunaomba na
When everything is said and done, Lord, we ask and pray, your name will be glorified.
jina lako liweze kutukuzwa.
It's our prayer that you shall heal, deliver, set free
Ni maombi yetu kwamba utaponya, utakomboa na kuwaweka huru kadri neno lako linavyohubiriwa, na
as the word is being preached. And we ask that our life will not be the same again.
tunaomba kwamba hatutakuwa vile vile tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesterday, we saw God calling us to build a spiritual house.
Kujenga nyumba ya kiroho,
And then he told us, if we're going to build a spiritual house, we build it under a vision of a man.
kwamba tujenge nyumba ya kiroho na tunajenga chini ya maono ya mtu, na tunatakiwa kuwa kama mawe ambayo yamewekwa kwenye msingi, na kwamba kila jiwe kwenye msingi ni muhimu sana.
And we got to be like stones that are laid down in the foundation. And every stone in the foundation is very, very important. And then God told us, okay, take your seat, please.
Na tena Mungu akatuambia tunaweza ukaketi,
Sorry. All right. Okay. That every stone is very, very important.
kwamba kila jiwe lina umuhimu wake sana, na mawe yale chini ni jiwe la chini ni muhimu kama jiwe la juu,
The stone down is as important as the stone up. That we are building stone. We are all building the spiritual house of the Lord.
lakini sote tunajenga nyumba ya Mungu, nyumba ya kiroho ya Mungu.
In order for the building to be elected, every stone is very important.
Ili jengo liweze kuinuka, kila jiwe ni la muhimu, lakini unatakiwa kukubali kwamba mawe mengine yakae juu yako.
But you've got to accept a stone to sit on you. And then we saw God calling.
Na tukamwona Mungu akituita.
Now listen,
Sasa sikiliza,
I was speaking to my friend, Pastor Apostle Sekalala,
nilikuwa nikizungumza kwa rafiki yangu wa Mtume Sekalala leo,
today, and was saying that I'm a teacher.
Na nikamwambia sasa nimekuwa mwalimu hapa.
So I think I'm a teacher, but I'm also a preacher.
Na nafikiri nimekuwa mwalimu lakini pia mhubiri.
But sometimes I want to teach so that the church will benefit.
Lakini kuna nyakati nataka kufundisha ili uweze kunufaika, kwa sababu mafundisho ndiyo yanayojenga kanisa.
Because the teaching grounds the church. The preaching exalts the church.
Mafundisho ndiyo yanayoliinua kanisa.
You get encouraged.
Unakuwa unatiwa moyo.
But the teaching will make you stay longer and firm in salvation.
Mafundisho yatakufanya ukae zaidi na kuwa imara kwenye imani.
So I rather teach you.
Kwa hiyo ni bora nikufundishe, kwa sababu askofu unanitunza, nakula vizuri, nalala pazuri, ni kama niko Marekani tu bado.
Because Bishop, you are taking care of me. I eat very well. I sleep very well. It's like I'm in America. I want you to put your hand together for Bishop.
Nataka mpige makofi kwa ajili ya askofu.
So I cannot come here and cheat you
Kwa hiyo siwezi kuja hapa nikakudanganya.
just to preach to you. No, cheating is being unfair.
Na siwezi nikaja nikawa hapa sitendi haki, yani tulikuhubirie tu.
Because I can preach, but I want to teach.
Kwa sababu na uwezo wa kuhubiri, lakini nataka niwafundishe.
Because when I teach, you get these principles that you apply in your life and it will last you longer.
Kwa sababu unapofundisha utapata kanuni hizi na utaanza kuzitumia kwenye maisha yako na zitakaa na wewe milele.
Because the teaching is like food, but the preaching is like tea.
Kwa sababu mafundisho ni kama simu, lakini mahubiri ni kama chai.
Do you understand?
Naelewa?
So let me teach.
Kaya sasa ngoja nifundishe, labda kesho nitahubiri.
Maybe tomorrow I'll preach. So we're learning some principles that are going to make us very successful, very powerful, hallelujah, and very triumphant.
Tunajifunza baadhi ya kanuni ambazo zitatufanya kuwa na mafanikio, kuwa na nguvu. Haleluya. Na tukiwa tuna uwezo zaidi.
So yesterday, we talked about being under leadership.
Hivyo jana tulizungumza kuwa chini ya uongozi.
And leadership requires two things.
Na uongozi unahitaji vitu viwili.
Number one, you need to be humble.
Cha kwanza, unatakiwa kuwa mnyenyekevu.
Number two, you need to be submissive.
Cha pili, unatakiwa kujitoa.
Humility and submission are very, very important.
Kuwa mnyenyekevu na kujitoa ni muhimu sana.
Even the Lord Jesus, he was God.
Hata Mungu mwenyewe alikuwa ni Mungu, lakini akaja akajitoa kwa baba yake na akajinyenyekeza.
But when he came here, he submitted to his Father and he humbled himself. When Jesus was here, he was not God.
Yesu alipokuwa hapa hakuwa Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni mtumishi na akajinyenyekeza.
He was the Son of God. And he was a servant. And he humbled himself. And because of his humility, God gave him a name above every other name.
Na kwa sababu ya kujinyenyekeza, Mungu akampa jina juu ya majina yote, na kwamba kutaja jina hilo kila kitu mbinguni na ulimwenguni,
And at the mention of the name of Jesus, everything in heaven, on earth, under the earth, will bow down and confess that Jesus is Lord, because he obeyed God and submitted.
kila goti litapigwa na litakiri kwamba Yesu ndiye Bwana, kwa sababu alimtii Mungu na akajitoa.
So submission has got benefits.
Kwa hiyo kujitoa sio sahihi.
When you submit, God will reward you by lifting you up in every aspect of your life.
Unapojitoa, Mungu atakupa zawadi kwa kukuinua kwenye kila nyanja za maisha yako.
Are you listening to me, somebody?
Na nisikiliza,
You got to submit to your leadership.
unatakiwa kujitoa kwa uongozi wako, sio tu kanisani, hapo unapofanya kazi, hata kwa bosi wako, ni kiongozi wako pale.
Not only in church, where you work, your boss is your leader there. When you work under your boss, you submit under that leadership.
Unapofanya kazi chini ya bosi wako, unajinyenyekeza chini ya bosi wako, ni wakati tu, kwa sababu unapokuwa pale unajifunza.
It is a matter of time, because when you are there, you are learning. If you submit to that leader, few years down the road, God will exalt you and give you a job because you went through a process.
Ukijitoa kwa kiongozi yule, baada ya miaka michache Mungu atakuinua, atakupa kazi, kwa sababu ulipitia hatua.
You will also be able to have people who will submit to you, because whatever you sow, that you shall reap.
Hata wewe utaanza kuwa na watu ambao watajitoa kwako, kwa sababu kile ulichopanda ndicho utakachovuna.
If you submit under leadership, people will submit under your leadership.
Ukijitoa chini ya uongozi, watu watajitoa hata kwako.
Does that make sense?
Hiyo inaeleweka?
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Glory to God. Now, in the church, there is leadership.
Hivyo katika kanisa kuna uongozi.
God will call a man, put a vision in him.
Mungu alimuita mwanadamu akampa maono.
That man, he has the direction of the church.
Mtu huyo akanao muongozo wa kanisa, anakuongoza wewe.
He leads you, you lead him. Are we together?
Tuko pamoja wote, tuko sawa?
Are we on the same level? I told you the other day, God in his wisdom knew that you will be here.
Niliwaambia siku nyingine, hekima ya Mungu alijua wewe utakuwepo hapa, hautakuwa Uganda, hautakuwa Marekani, lakini utakuwa Iringa.
You will not be in Uganda, not in America, but in Iringa. And now he set aside his servant, Bishop Mperi.
Na sasa akamuweka pembeni mtumishi wake Askofu Mperi,
He trained him, he packaged him, he prepared him, and he stationed you here for your reason.
akampa vitu, akamwezesha ili aweze kuwa tayari kwa ajili ya wewe.
This man can go to America, but his heart is not in America.
Mtu huyu anaweza kaenda Marekani, lakini moyo wake hauko Marekani.
Every time he's in America, he's thinking about here because of you.
Kila mtu wakati akiwa Marekani anawafikiria hapa kwa sababu ya wewe.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
He can go to America and get a citizenship, but his heart will never settle in America because God has you in mind.
Anaweza kwenda Marekani na akapata uraia kule, lakini moyo wake hautatulia Marekani, Kwa sababu Mungu ana mpango na wewe.
If he goes to America, where are you going to be?
Akienda Marekani, wewe utaenda wapi?
So what God does, he puts his heart in his heart and puts Iringa city for him to be a shepherd, to make sure he shepherds you, he trains you, he prepares you to be what he called you to be.
Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anaweka moyo wake, anaweka kwenye moyo wake, anaiweka mji wa Iringa ili yeye awe mchungaji, ili ahakikishe anakuchunga wewe, anakuwezesha, anakuandaa uweze kuwa kile ambacho Bwana amekuita uwe.
Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
So the Bible has said, because I want to be very careful with time, it said, submit yourself under leadership, because God, when you submit, he will exalt you in your time.
Hivyo Biblia iko nasema, kwa sababu nataka kuwa makini na muda. Nasema je, kujinyenyekeza chini ya uongozi, kwa sababu Mungu unaponyenyekea atakuinua katika wakati wako.
How many people want God to lift them up?
Wangapi wanataka Bwana wainue?
You want God to lift you up?
Nani anataka Bwana muinue?
This is the key.
Na ufunguo ni huu.
The key to being lifted up is right here.
Ufunguo wa kuinuliwa uko hapa.
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe, lakini mimi nikiwa mkweli, nataka kuinuliwa.
To be honest with you, I want to be lifted. I want God to lift me.
Nataka Mungu aniinue.
But if I want to be lifted, there is no way he's going to lift me that is against his word.
Lakini kama nataka kuinuliwa, hakuna namna ataniinua ambayo iko kinyume na neno lake.
If he's going to lift me, I got to humble myself.
Kama ataniinua, natakiwa kujinyenyekeza mwenyewe.
When I'm here, I'm under the leadership of bishop because I want to take the blessing.
Nikiwa hapa niko chini, nitafanya kwa sababu nataka kuteka baraka hizo.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Some of you are going to be pastors.
Wengine wenu mnaenda kuwa wachungaji, mnaenda kuwa viongozi, mnaenda kuwa maaskofu, lakini mko katika mchakato na ambao Mungu anawaandaa kuanzia kutoka kwenye huduma hii chini ya uongozi huu.
You're going to be leaders. You're going to be bishops. But you're going through a process. God is preparing you from this ministry, under this leadership. Somebody shout hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
Some of you, I'm telling you, you might be doctors, lawyers, engineers, architects, business people, whatever profession you have, you come in the house of the Lord, God has the ability to change you from being a doctor, from being an engineer, from being a lawyer, and send you to be his minister.
Wengine wenu nawaambia, mnaweza kuwa madaktari, wanasheria, mainjinia, wajenzi, watu wa biashara, chochote unachokifanya, unakuja katika nyumba ya Bwana, Mungu ana uwezo wa kukubadilisha wewe kutoka kuwa daktari, kutoka kuwa injinia, kuwa mwanasheria na akakuweka kwenye huduma yake.
He can do that.
Ina uwezekano.
Are we together?
Tuko pamoja?
So we are here to build a spiritual house.
Hivyo tuko hapa kujenga nyumba ya kiroho, na nataka niwaambie kwamba kuna uwezekano mkubwa
And I want to tell you that there is so much potential is loaded inside of you.
ambao uko ndani yako.
There is so much anointing for you to do the work of God.
Kuna upako mkubwa sana wa wewe kufanya kazi ya Mungu.
There are many breakthroughs that are ahead of you.
Kuna upenyo mkubwa ambao uko mbele yako, lakini kabla ya vyote hivi havijatokea, Mungu anataka tunyenyekee kwa mtu ambaye amemuinua, amempa maono.
But before all this will manifest, God wants us to submit to a man he has elevated, he has given the vision. God will not speak to you, but he will speak to him to appoint you to a position of leadership.
Mungu hatazungumza na wewe, lakini atazungumza na yeye ili aweze kuchagua wewe kwenda kwenye sehemu ya uongozi.
Maybe it could be ushering department, or protocol, or music department, or an administrator.
Labda unaweza kuwa ni mtendakazi au ni protocol au uko kwenye kitengo hichi au ni kiongozi wa kanisa.
Wherever he positions you, that's what God has led him.
Nafasi yoyote atakayokupatia ndicho ambacho Mungu amekupangia
That's what God has led him for you to become.
na ndicho ambacho Mungu amemuongoza ili wewe uwe popote ulipowekwa.
Wherever you are positioned, it is a stepping stone for God to prepare you to become what he wanted you to be.
Ni hatua tu ya Mungu kukuandaa wewe kuweza kuwa kile ambacho anataka uwe.
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
Whatever leadership God suggests through the servant of God,
Uongozi wowote ambao Mungu anamuongoza mtumishi wake, haleluya, ndicho ambacho Mungu anataka ufanye kwa wakati huo.
hallelujah, that's what God wants you to do at that particular time. And in the process, God is molding you to be what he wants you to be.
Na katika mchakato Mungu anakutengeneza kuweza kuwa kile anachotaka uwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Aaron, we saw yesterday that Aaron, he has to go with Moses.
Haruni, tuliona jana kwamba Haruni alitakiwa kwenda na Musa waende kuwakomboa watoto wa Israeli, lakini kabla hajawakomboa akamtuma Musa.
God has to deliver the children of Israel. But before he can deliver them, he sends Moses. Moses begins to give excuses.
Musa akaanza kutoa visingizio.
He doesn't want to go because he has his own reasons.
Alikuwa hataki kwenda kwa sababu alikuwa na sababu zake.
First of all, he had run away from Egypt.
Cha kwanza, alikuwa amekimbia Misri, aliua mtu.
He killed somebody. Number two, God is giving him a task to liberate over 600 million people.
Cha pili, Mungu anampa jukumu la kuokoa watu 600,000 zaidi.
No, 600,000 people. Number three, he's going to meet Pharaoh.
Cha tatu, anaenda kukutana na Farao.
It was a hard task.
Ilikuwa ni wakati mgumu, haikuwa rahisi, lakini Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nitakupa nguvu zangu, nitakupa miujiza, nenda.
It was not easy. And then God told him, I'm going to be with you. I'll give you my power. I'll give you a lot of miracles. Go. Moses said, no, I'm not going to go.
Musa akasema, hapana, mimi siendi, mimi nina sababu zangu.
I have my own reasons. And God proved to him that he's going to be with Until he said no, because I cannot even speak.
Na Mungu akamuonesha kwamba atakuwa naye mpaka akasema hapana, mimi siwezi hata kuzungumza, mimi sijui hata kuzungumza, nitaongeaje nao watu?
I don't know how to speak. How am I going to talk to a man? And God told him, I have appointed your brother Aaron.
Mungu akamwambia, nimemchagua kaka yako Haruni, uende naye kukomboa watu wangu.
You might go with him to deliver my people. You will be God.
Wewe utakuwa ni Mungu,
Aaron will be your spokesman.
Haruni atakuwa ndio msemaji wako.
Ladies and gentlemen, Moses goes to the land of Egypt on a godly level because he was dealing with a God in Pharaoh, God incarnate.
Mabibi na mabwana, Musa anaenda Misri kwa kiwango cha Mungu, kwa sababu alikuwa akipambana na miungu ya Farao.
So he went on a godly level.
Kwa wakaenda kwa kiwango cha Mungu, akizungumza Mungu anazungumza.
When he spoke, God spoke. So when they reached there,
Kwa hiyo walipofika pale,
Moses tells Aaron to throw down the rod.
Musa anamwambia Haruni kwamba atupe chini fimbo.
When he threw it down, I'm preaching fast because of time.
Anapoitupa chini, nahubiri haraka kwa sababu ya muda.
He threw it down and it turned into a snake.
Alipoitupa chini ikageuka kuwa nyoka.
He ran away. He didn't know it was a snake.
Akakimbia kidogo. Hakujua kwamba itakuwa ni nyoka.
It was a snake.
Ilikuwa ni nyoka.
And the snake of Moses, rather of Aaron, which was a rod, devoured all.
Na nyoka yule wa Musa au wa Haruni ambaye ilikuwa ni fimbo.
And the Bible said that when Pharaoh saw that, when he saw a snake that was translated
Na Biblia inasema Farao alipoona vile, alipoona nyoka aliyebadilishwa
from a rod, then Pharaoh called his magicians
kutoka kuwa fimbo, ndivyo Farao akaita waganga wake na akawaambia wafanye vile vile.
and he told them to do the same. They made some miracles.
Wakafanya miujiza yao, vile vinyoka vidogo vidogo vikatokea, na vile vinyoka na nyoka yule mkubwa wa Haruni akawaua wale wote.
Small, small snakes. And the snakes, the big snake of Aaron devoured all of them. You know all that.
Unajua yote hiyo.
All along, Aaron did not know that what he was carrying as a dry snake, dry stick, could turn into a snake.
Wakati hiyo Haruni alikuwa ajui kwamba kile alichokibeba ilikuwa ni nyoka, ile fimbo ingeweza kugeuka kuwa nyoka, lakini kwa sababu alijinyenyekeza chini ya uongozi wa Musa na akaenda, hata kama alikuwa yeye ni mkubwa kiumri, alikuwa ni mkubwa miaka 3 kuliko Musa, miaka 3 alikuwa ni mkubwa miaka 3 kwa Musa.
But because he submitted under the leadership of Moses and went, although he was the elder brother, he was 3 years older than Aaron, than Moses. 3 years older than Moses. He used to see him growing.
Alikuwa akimuona akikua, alikuwa akimsaidia wakati watu wengine wakimpiga, kwa alikuwa ni mdogo wake.
He used to help him when other people were fighting him. He was his young brother. But when he came into ministry, the
Lakini nilipokuja kwenye huduma, mdogo mkubwa akaanza kumtumikia mdogo.
older began to serve the younger. Moses is being helped by Aaron.
Musa anasaidiwa na Haruni.
Aaron is the servant of Moses.
Haruni ni mtumishi wa Musa, anapozungumza naye anafanya kile ambacho Musa amemwambia mfanye.
When he speaks to him, and then he does what Moses tells him. But because he's willing to submit, he begins to do things that amazes him.
Lakini kwa sababu alikuwa tayari amenyenyekea, alianza kufanya vitu ambavyo viliwashangaza watu.
And I'm telling you that your Lord is going to do miracles that will amaze you when you submit.
Na kuambia leo kwamba fimbo yako inaenda kufanya miujiza ambayo itakushangaza wewe mwenyewe ukijinyenyekeza.
Your Lord will devour the snakes of Satan in the name of Jesus.
Fimbo yako itaenda kwa bosi, itakula nyoka wa shetani katika jina la Yesu.
Your Lord is going to hit the devil.
Fimbo yako itaenda kumpiga shetani, itaenda kuadhibu wa maadui, itaenda kupiga chini maadui wako, kwa sababu umejinyenyekeza katika jina la Yesu.
It's going to overwhelm the enemies. It's going to crush down your enemies because you submitted in the name of Jesus. There is so much potential in you.
Kuna vitu vingi vya ndani yako, kuna upako mkubwa sana ndani yako, ili ukikubali tu kunyenyekea, utaanza kufanya vitu ambavyo vitakushangaza hata wewe.
There is so much anointing in you that when you accept to submit, you begin to do things that will amaze yourself. I am telling you, your preaching will change.
Nakwambia hakuna mahubiri yatabadilika, hakuna maombi, utaweka mikono kwa wagonjwa, wagonjwa watapona kwa sababu umejitoa.
Your prayer life will change. You lay your hands on the sick and the sick will recover because of your submission. You have so much potential in you that when you decide to submit 100%, the things that God is going to do in your life will amaze you.
Unaona fursa kubwa kwamba ukiamua tu kunyenyekea, vitu ambavyo Mungu atafanya kwenye maisha yako vitakushangaza.
You are a nation shaker.
Wewe ni utabadilisha taifa.
You are a nation shaker.
Wewe ni mkuu kwa taifa.
You are a world changer.
Wewe ni mbali, utabadilisha ulimwengu.
All you have to do is accept to submit in the name of Jesus.
Chochote lolote utakalofanya, kubali kunyenyekea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Aaron's problem began.
Shida ya Haruni ilianza, alikuwa akienda vizuri tu mahali popote alipoenda.
He was doing very well wherever he went. That was not only the miracle he did.
Huo ulikuwa sio muujiza pekee aliyofanya.
When they went to the Red Sea, I mean to the river Nile, he threw down the rod.
Walipoenda kwenye mto wa Naili, Akapiga fimbo yake
And the rod turned into the waters into what? Blood.
na maji yale yakabadilika kuwa nini?
Many miracles, you know them.
Damu. Miujiza mingi mnaijua.
The flies. Who was doing all the miracles? The pests.
Wale wadudu wale
The locusts that devoured the nation, that devastated the entire nation of Egypt.
na nzige wale wote waliokula taifa lote la Misri.
Do you know that in the beginning, the nation of Israel was the most fertile land?
Unajua kwamba hapo mwanzo taifa la Misri lilikuwa ndio ardhi yenye rutuba zaidi, lakini kwa sababu ya fimbo ya Musa
But because of the rod of Moses that he gave to Aaron, the rod of Aaron devastated the entire nation of Egypt to the point that now it is a dry land.
ambayo aliweza kualipa Haruni, na fimbo ile ya Haruni ukaharibu kabisa taifa lote la Misri, mpaka sasa ikawa ni ardhi, nchi iliyo kavu.
It was a fertile land, but it was hit.
Ilikuwa ni nchi yenye rutuba, lakini ilipigwa.
God said that I'm going to harden the heart of the Pharaoh so that the nation of that the whole world would know that I am God.
Mungu akasema kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili ulimwengu mzima ujue kwamba mimi ni Mungu.
What was doing that?
Kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
The rod of Aaron. Ministry was good.
Ilikuwa ni fimbo ya Haruni, na huduma ilikuwa ni nzuri, na huduma ilikuwa juu sana.
Ministry was good. Every ministry was at the top. Everybody was happy.
Kila mtu alifurahi.
Moses was happy.
Musa alifurahi, Haruni alifurahi, watoto wa Israeli walifurahi, walikuwa wanatembea chini ya upako mpaka kitu kilipotokea.
Aaron was happy. The children of Israel were happy. They were moving under the anointing until something happened. It always happened in ministry.
Mara zote inatokea kwenye huduma.
When people are given liberty to lead,
Watu wanapopewa nafasi ya kuongozwa,
when they are given liberty to lead, they abuse the liberty that God has given them.
wanaanza kutumia vibaya madaraka ambayo Mungu amewapa.
Ministry starts very well.
Huduma inaanza vizuri, watu wanainuliwa, wanapata upako, wanawekwa, lakini vitu vinapoanza kutokea, wanao uwezo, matatizo yanaanza.
People are raised up. They are anointed. They are set apart. But when things begin to happen, they have the liberty. Problems begin. Because sometimes people do not know how to utilize liberty.
Kwa sababu saa nyingine watu hawajui jinsi ya kutumia ule uwezo wao.
Because this guy Aaron, he was a shepherd
Kwa sababu mtu huyu Haruni alikuwa ni mchungaji,
of cows.
alikuwa akichunga ng'ombe, alikuwa hajui hata fursa.
He never knew liberty. Now Moses has to go to the mountain for 40 days to commune with God.
Sasa Musa anatakiwa kwenda mlimani kwa siku 40 kuweza kuzungumza na Mungu, lakini anachokifanya anaacha uongozi kwa Haruni kaka yake.
What he does, he gives leadership to Aaron, his brother. So when he goes to the mountain to seek the presence of God, to know the heart of, because every leader at one time you need to know what God wants you to do.
Kwa wanapoenda mlimani kuona uwepo wa Mungu, na kwa sababu kila kiongozi kwa nyakati anatakiwa kujua kile ambacho Mungu anataka afanye.
People don't know what leadership is all about.
Unajua watu wengi hawajui uongozi ni nini.
You always want to know the next thing, because it is you who sees where the church is going.
Mara zote unataka kujua nini kinafuata, kwa maana inamaanisha unajua nini kanisa linaelekea, unajua huduma inaelekea wapi.
You know the ministry is going. So the same thing happened.
Kwa vile vile ikatokea Musa wakati ule ambaye ndo alikuwa askofu mpendwa wakati huu, anapanda juu mlimani kumtafuta Bwana, na kaka yake ndio Haruni
Moses of that time, who was Bishop in Pella, he goes to the mountain to seek the Lord. And the brother is Aaron. He has been given authority and liberty to lead.
ameachiwa mamlaka na uwezo wa kuongoza.
When Moses stays there for 40 days,
Musa alipokaa pale kwa siku 40,
mchungaji,
pastor,
40 days, Moses is not there.
siku 40 Musa hayupo pale, alikuwepo juu mlimani kwa siku 40.
Ladies, he was there for 40 days.
Na Musa hawana chakula, hatuna chakula.
They have no food. We have no food. Moses would say, oh God, open the heavens.
Musa akasema, Mungu fungua mbingu, watapata chakula.
And then they have, these were babies.
Hao walikuwa ni watoto, unajua hawana chakula, wanaanza tuna maji.
You know, they don't have food. They don't have water. Why did you bring us from Egypt?
Kwani ulituleta sisi kututoa Misri?
You told us your God will be with us.
Ulisema ni Mungu utakuwa pamoja nasi.
Can you imagine?
Hebu fikiri, hawa ni watu ambao wameiona bahari ya Shamu ikitengwa.
These are people who had seen the Red Sea open. These are people who were delivered from bondage, from hard labor.
Hawa ni watu ambao walikombolewa kutoka katika kifungo, katika utumwa mkuu.
Now they are in the wilderness on their way to promised land.
Sasa wapo jangwani, wako njiani wakielekea nchi ya ahadi, lakini walikuwa wamekaribia sana kuingia nchi ya ahadi.
By the way, they were so close to enter the promised land. It only required them 11 days
Walichohitajika ilikuwa ni siku 11 tu kuweza kuingia nchi ya ahadi.
to enter the promised land. But God said, let me take them through the other route for 40 days.
Lakini Mungu akasema, hebu ngoja niwapitishe njia zingine
40 days, 40.
kwa siku 40.
From Egypt to the promised land was only 11 days.
Unajua kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi ilikuwa ni siku 11.
But because there was some other giant, and because the children of Israel have never seen any fighting, God says, I'm going to give them 40 days.
Lakini kwa sababu kulikuwa kuna majitu makubwa mengine, na kwa sababu wana wa Israeli hawajaona mapigano, Mungu akasema nataka niwape siku 40.
So they are on their way to a land that is flowing with milk and honey.
Kwa wako njiani kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali.
But as they are going, Moses goes to the mountain.
Lakini wanapoenda, Musa anaenda mlimani.
On the mountain, Aaron, he begins to change the mind of the people.
Mlimani Haruni akaanza kubadilisha fikra za watu.
He tells them, bring the bracelets,
Anawaambia, leta mikufu yenu.
bring the necklace, bring the gold, all the gold that they had stolen.
Wanaleta mikufu ile, leta dhahabu. Dhahabu zote walizoiba
Because they didn't steal it, they borrowed it.
walichukua, waliazima, hawakuiba, kwa sababu Mungu aliwaambia chukueni.
Because God told them, borrow. So they actually,
Kwa hiyo hivyo,
I teach a lot. They emptied the nation of Egypt.
waliondoka walisafisha vitu wote wa Misri.
They took all their gold, their silver, their necklaces, their bracelets.
Kwa wakachukua dhahabu zao, pete zao, kila kitu chao, vyote hivi ili kuweza kujenga hekalu la Bwana.
All this was to build the temple of God. But now when Moses is on the mountain, the children of Israel, they are looking at Aaron.
Hivyo sasa Musa anapokuwa juu mlimani, watoto wa Israeli wanaanza kumwangalia Haruni, na Haruni baada ya kuongoza watu hawa, baada ya kusimama kwenye maono ya Musa, na baada ya kumuuliza Mungu wa Musa, akaanza kuambia watu
And Aaron, instead of leading the people, instead of staying to the vision of Moses, instead of asking the God of Moses, he began to tell the people, they bring the bracelets, bring the necklace.
kwamba leteni dhahabu zile, leteni mikufu ile,
And then he burnt them with gold.
na akaiweka pamoja na dhahabu.
And out of that came a calf.
Na kutoka katika hiyo akatoka mwanadamu na akawaambia, huyu ndiye Mungu ambaye aliwakomboa nyie kutoka katika taifa la Misri.
And he told them, now this is the God that delivered you from the nation of Egypt. In Exodus chapter 32.
Kutoka sura 32 ndicho alichowaambia.
That's what he told them. Do we have some time so we can read there? Because I'm about to finish. In Exodus chapter 32,
Kutoka sura 32 mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 to verse 2. Let's read there quickly. My sister, are you there? Can you help us?
Kutoka sura 32 mstari.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Now, I know some of you want to defend Aaron.
Unajua wengine mnataka kumtetea Haruni
That Aaron was told by the people.
kwamba Haruni aliambiwa na watu.
How can you be a leader?
Unawezaje kuwa kiongozi?
And now you begin to hear what people are telling you.
Alafu sasa unaanza kusikiliza vile watu wanakuambia.
They left you to leadership.
Umeachwa kwenye uongozi.
You are the brother of Moses.
Wewe ndio kaka wa Musa.
You are the spokesman of Moses.
Wewe ndiye msemaji wa Musa.
How can people tell you to do things and you do them?
Watu wataanzaje kukuambia ufanye vitu na unafanya?
But that's what he did.
Lakini ndicho alichofanya.
They made bracelets.
Waliweka pete, wakatengeneza mwanandama na pete zile na dhahabu, na wakasema huyu ndiye Mungu.
They made a calf, bracelets, and gold, and they said, this is the God. You know, today there is a certain God that people have made who is not Jesus.
Unajua leo kunaye Mungu ambao watu wamemtengeneza ambaye si Yesu, na wanasema huyu ndiye mwenyewe ambaye alituokoa.
And they are saying this is the one that delivered us. This God can do whatever, he can allow us to do whatever we want.
Mungu huyu anaturuhusu sisi kufanya kile tunachotaka.
And have you understood that?
Umeelewa hiyo?
There is a God that people have made that is different from Jesus.
Kunaye Mungu ambaye watu wamemtengeneza ambaye ni tofauti na Yesu.
There is a Jesus that people worship.
Kunaye Yesu ambaye watu wanamwabudu.
The Jesus that allows them to do whatever they want to do.
Kuna Yesu ambaye anawaruhusu wenyewe wafanye chochote wanachotaka
And they tell him whatever they want to tell him.
na anakwambia chochote wanachojisikia, ambaye si Yesu yule yule.
It's not the same Jesus. Because Jesus said, why do you call me Lord, Lord, and yet you don't do what I tell you?
Kwa sababu Yesu alisema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na bado hamfanyi ninachowaambia?
Are we together?
Tuko pamoja.
There is a Jesus people have made out of a calf.
Kunaye Yesu ambaye watu wamemtengeneza kutoka katika mwanadamu na wanasema huyu ni Yesu ambaye ametuokoa, lakini sio Yesu.
And they say, this is the Jesus who saved us. But that's not the Jesus. Every Jesus who does not tell you what he wants, but you tell him what you want, and you do what you want to do, it's not the Jesus who saved you.
Kila Yesu ambaye hakwambii kile anachotaka, lakini wewe unamwambia unachotaka na unafanya unachotaka, sio Yesu ambaye alikuokoa wewe.
Let me say it again.
Ngoja niseme tena, leo askofu, Watu wametengeneza mwanadamu na wakasema huyu ni Mungu ambaye alitukomboa kutoka katika taifa la Misri.
Today, Bishop, People have made a calf and they say this is the God that delivered us from the nation of Egypt. Can you imagine that?
Unafikiria hiyo?
And I'm saying today there are many Christians who claim to be Christians and they have met a certain Jesus who will tell them what they want to hear and whom they tell what they want to hear.
Na nasema leo kuna Wakristo wengi ambao wanasema ni Wakristo na wamejitengenezea Yesu wao ambaye anawaambia kile wanachotaka kusikia, na ambao wao wanamwambia kile wanachotaka kusikia.
But Jesus said, why do you call me Lord, Lord, when you don't do what I tell you to do?
Lakini Yesu akasema, kwa nini mnaita Bwana Bwana wakati hamfanyi kile nilichowaambia mfanye?
Luke chapter 4 verse 6:46.
Luka sura ya 4 mstari wa 6.
Can you read that there for us quickly? 6:46 quickly. I only have 10 minutes and a bit. 6:46. What does it say?
6:46. Luka 6:46.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo?
Why do you call me Lord, Lord,
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamyatendi niyasemayo?
and you don't do what I tell you? So these people have made a God by Aaron, and they call him the God who delivered them from Egypt.
Hivyo watu hao wametengeneza Mungu kupitia Haruni na wakamwita Mungu aliyowakomboa wao kutoka Egypt, Misri.
Turn to your neighbor, tell them, really?
Geukie jirani yako, si mwambie sisi, mwambie kweli,
Tell them, really? Is the God who delivered them?
hiyo ni Mungu aliyewaokoa
This calf, out of bracelets, out of necklaces, and you call it God?
mwanadamu huyu kutoka kwenye pete, kutoka katika mikufu, na unamwita Mungu.
You leave it a great God who opened the Red Sea, who killed all the firstborn, and because Moses is on the mountain,
Unamwita Mungu ni Mungu aliyewatawanya bahari ya Shamu, aliyewaua wale wazaliwa kwanza wote. Na kwa sababu Musa alikuwa juu ya mlima, na mara sasa ghafla tu mmesahau kuhusu Mungu huyo.
now all of a sudden, you have forgotten about that God. The mistake is Aaron.
So tatizo lilikuwa ni Haruni, na ndio maana Musa anaposhuka mlimani
The mistake is Aaron. And that's why when Moses comes to the mountain, he finds the people worshiping this calf.
anakuta watu wanamwabudu mwanadamu huyu, alikasirika sana.
He was so mad. And from that time, Aaron lost his power.
Na kuanzia nyakati hiyo Haruni akapoteza nguvu yake.
A man who was used to walk in power, who was used mightily, from that time, he lost his authority.
Mtu ambaye alitembea katika nguvu, ambaye alikuwa anatumia miujiza, kuanzia nyakati hiyo akapoteza mamlaka yake.
The rod that he had that performed miracles could not perform any miracle.
Mungu aliyekuwa naye akifanya miujiza hakuweza tena kufanya miujiza.
The man was destined to enter into the promised land.
Mtu ambaye alitakiwa kuingia nchi ya ahadi hakuingia nchi ya ahadi.
He never entered into the promised land. He short-circuited his destiny
Alipunguza hatima yake kwa sababu aliondoka nje, alitoka nje ya uongozi.
because he got out of leadership. I am praying in the name of Jesus that you shall reach your destiny.
Naomba katika jina la Yesu kwamba utafika hatima yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you will be faithful to the end under leadership, and God will lift you up, because God has promised you that when you obey him and submit to him, he will lift you up.
Utakuwa mwaminifu mpaka mwisho chini ya uongozi ambao Mungu amekuweka, kwa sababu Mungu amekuahidi kwamba unapomtii na ukajitoa kwake atakuinua.
The rod was taken from him, and he never made it to the promised land.
Fimbo hiyo iliondolewa kwake na hakuweza kufika nchi ya ahadi.
The key to elevation
Na kupanda juu mpaka kupandishwa juu.
is submission.
Funguo ya kupandishwa juu ni unyenyekevu.
You reach higher and higher.
Utafika juu zaidi na zaidi, utafika hatima yako ukianza kunyenyekea.
You reach your destiny when you submit. Benefits of submission.
Na faida za kunyenyekea, unaponyenyekea Mungu anasema utakula mema ya nchi.
When you submit, God says you will eat the good of the land. Number two, when you submit, God says He will exalt you.
Namba mbili, unaponyenyekea Mungu anasema kwamba atakukomboa, atakuinua juu.
He will lift you up. Somebody say amen.
Mmoja asema amina.
Number three, God says He will guide you.
Namba tatu, Mungu anasema atakuongoza.
When you submit, He will guide you through circumstances, through submission.
Unaponyenyekea atakuongoza kupitia kwenye matatizo, kupitia kunyenyekea kwenye kila hali, Mungu atakuwa pale kukuongoza.
In every situation, God will always be there to guide you. Somebody say amen.
Mmoja aseme amen.
Number four, God will give you peace and give you rest when you submit.
Namba nne, Mungu atakupa amani na atakupa pumziko unaponyenyekea.
Peace that surpasses all human understanding.
Amani ambayo inapita uwezo wote wa kibinadamu.
Do you know why God gives you peace?
Unajua kwa nini Mungu anakupa amani?
Because you are under leadership.
Kwa sababu uko chini ya uongozi.
When you are under leadership, the glory of God will cover you.
Ukiwa chini ya uongozi, utukufu wa Bwana utakufunika.
Remember when the children of Israel, when Adam and Eve were under the leadership of God in the Garden of Eden, they were under peace.
Unakumbuka Adamu na Eva walikuwa chini ya uongozi wa Mungu kwenye bustani ya Edeni. Walikuwa chini ya amani, kulikuwa hamna mahangaiko, Kulikuwa hamna matatizo kwa sababu walikuwa chini ya uongozi wa Mungu.
There was no struggle. There was no because they were under leadership of God. Number 6, God will begin to provide for you supernaturally.
Namba 6, Mungu ataanza kukupatia vitu kwa namna ya ajabu.
You will have special provision because of your submission.
Utakuwa na uwezo wa ajabu kwa sababu ya kunyenyekea kwako.
Why? You are under the hand of the Lord.
Kwa nini uko chini ya mkono wa Bwana?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 7, you have a close relationship with God because God deals with people
Namba 7, utakuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, kwa sababu Mungu anaishi na watu ambao ni wanyenyekevu.
who are submissive. God is always close to people who are humble and submissive.
Mungu mara zote yuko karibu kwa watu ambao ni wanyenyekevu na wanaojitoa.
So you will have a close relationship with God.
Kwa hiyo utakuwa na mahusiano ya karibu na Mungu.
Number 8, you will be protected.
Namba 8, utalindwa, atakulinda.
He will protect you. When the children, I mean, when Adam and Eve when we were under the Garden of Eden, they were under that coverage.
Kwa sababu Adamu na Eva walipokuwa chini ya bustani ya Edeni, walikuwa chini ya ule walifunikwa, kulikuwa hamna magonjwa, alikuwa hamna umaskini, hamna shida.
There was no disease, no poverty, no trouble. They were protected.
Kitu ambacho Mungu alimpatia Musa, alikuwa na nguvu za kipekee
He asked for special strength. And he was able to lead the people of God
na alikuwa na uwezo wa kuongoza watu wa Mungu kwenda nchi ya ahadi.
to the promised land. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that you will reach your destiny.
Naomba kwamba wewe utafika hatima yako, utakuwa ni kile ambacho Mungu amedhamiria katika jina la Yesu.
You become that which God created you. In the name of Jesus, I pray that you become a person of testimony, that you have a good story.
Naomba kwamba uwe mtu mwenye ushuhuda, kwamba utakuwa na hadithi nzuri na malengo yako yatakuwa makuu zaidi ya mwanzo wako katika jina la Yesu.
Your end will be greater than your beginning. In the name of Jesus. Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako, na nataka nikwambie kitu.
And I want to tell you something. People are waiting to hear your story, how you made it.
Watu wanasubiri kusikia hadithi yako, jinsi gani ulifanikiwa.
People are waiting to hear your testimony, how you were able to make it, how you sat under leadership and God promoted you, and now they also want to learn from you.
Watu wanasubiri kusikia ushuhuda wako, jinsi gani uliweza kuvunja, jinsi gani ulikaa chini ya uongozi na Mungu akakuinua, na sasa wanataka kujifunza kutoka kwako.
How did God promote you?
Mungu alikuinuaje?
How did God bless you?
Mungu alikubariki vipi?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The blessing of the Lord will pursue you and will overtake you.
Baraka ya Bwana itakuja pamoja nawe na itakupita.
God has promised that when you humble yourself, He will lift you up.
Mungu ameahidi kwamba unaponyenyekea atakuinua.
Listen, He is not a man to lie.
Sikiliza, si mwanadamu aweze kudanganya.
When He promises, He will bring it to fulfillment.
Anapoahidi analileta kulikamilisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Put your hand together for Jesus.
Piga makofi yako kwa ajili ya Yesu.
Lift up your hand. Begin to tell him, Lord, I need this anointing of submission, this anointing of humility, because I want to build your house.
Inua mikono yako, sema Bwana, nahitaji upako huu wa kunyenyekea, upako huu wa unyenyekevu, kwa sababu nataka kujenga nyumba yako, nataka kujenga kazi yako, nataka kufanya kitu ambacho kitainua ufalme.
I want to build your work. I want to do something that will expand your kingdom. Lord, mold me, shape me, give me the grace to submit, the grace to be instructed,
Bwana, niunde mimi, nitengeneze, nipe neema ya kunyenyekea, neema ya kuwa na kuongozwa,
to be instructed, the grace in the name of Jesus Christ, to follow under leadership.
neema katika jina la Yesu ya kuwa chini ya uongozi.
God, if you can use anybody, use me now in Jesus' name.
Mungu, kama unaweza kumtumia yeyote, nitumie mimi sasa katika jina la Yesu.
If you can use Moses, you can use me, Lord.
Kama unaweza kumtumia Musa, una uwezo wa kunitumia mimi Bwana.
If you can use Aaron, you can use me, Lord.
Kama unaweza kumtumia Haruni, unaweza kunitumia mimi Bwana.
Use me. I am ready to submit in Jesus' name.
Nitumie mimi, niko tayari kutumikia katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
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 Father, I pray that this anointing of submission and humility will invade everybody by the power of the Holy Spirit.
Baba, ninaomba kwamba upako huu wa unyenyekevu na wa kunyenyekea uweze kumwingilia kila mtu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
The Lord God, He will use us to build a spiritual house, to build a kingdom, to build many churches.
Mungu Bwana, unaweza kututumia kuweza kujenga nyumba ya kiroho, kujenga ufalme, kujenga makanisa mengi.
The Lord, wherever the bishop sends us, oh God, we will go.
Ili Bwana, popote askofu anapotutuma tutaenda, tutafanya kazi kwa pamoja kama timu, na tutarudi tukiwa washindi.
We work together as a team and will come back victoriously. We will put the damages into the kingdom of the devil, and we shall lift up the banner of Jesus in Jesus' name.
Tutaweka uharibifu kwenye ufalme wa Mungu wa Shetani, na tutainua mkono wa Bwana katika jina la Yesu.
Put your hand together.
Piga makofi yako.
Let me welcome the bishop.
Karibisha askofu.
Bwana apewe sifa sana. Inua mikono yako juu. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakushukuru kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya neno lako. Sema: Baba, jioni hii, usiku huu, kila wabaya walioandika jina langu kwenye giza, leo hii kwenye madhabahu hii ninabomoa